Gereza la Mkuza ndo limechaguliwa kuwakilisha magereza yote ya Pwani. Kwa hiyo hatutazunguka magereza yote ya Pwani, bali tutafanya hili zoezi la kugawa hii mitungi ya gesi pamoja na majiko yake, tutafanyia hapa Mkuza. Alafu mkandarasi ambaye amechaguliwa ambaye ni Lake Energy ataendelea kugawa kwenye magereza mengine kama yalivyokuwa yamesoma. Tunawaomba mtuwakilishe vema, maana sasa kuanzia sasa hamtatumia tena nishati ambayo sio safi. Kuanzia leo mtatuwakilisha kwa kutumia nishati safi, kwa maana wale majirani zenu na wao itabidi muwape elimu ili sasa na wao wahame kutoka kwenye kutumia nishati ambayo sio safi na kutumia nishati ambayo ni safi. Na kwa hiyo mambo ya mkaa leo tunaanza kuyasahau. Kwa hiyo tumeanza sasa kwa upande wa magereza mkoa wa Pwani ndio tumeanza na safari sasa ya kufikia ile hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameianzisha mwaka 2024 mwezi wa Mei, kwamba ikifika mwaka 2034 80% ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kutuwezesha kupata mgao huu wa mitungi ya gesi pamoja na majiko yake kwa ajili ya matumizi ya kupikia chakula majumbani kwa maafisa na askari kwa ujumla. Hata hivyo, ikumbuke kwamba hatua hii ya kugawa mitungi ya gesi na majiko yake kwa maafisa na askari ni sehemu ya kuhakikisha na kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuachana kabisa na matumizi ya nishati chafu, sio tu kwa taasisi zinazohudumia watu 100, lakini hata kwa mtu mmoja mmoja. Sasa wakati umefika kuachana na matumizi hayo na badala yake kuingia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo gesi na kadhalika.
Shughuli ya leo ni ya uzinduzi tu wa zoezi hili la kugawa mitungi ya kwa wafanyakazi wa magereza, lakini tuna mtoa huduma wetu ambaye ni Lake Gas, yeye ataendelea kugawa mitungi kama jinsi ambavyo mkataba wake unaelezewa. Bodi hii imeidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 26 kati ya 35 ambayo ni asilimia 75 ya mradi utakaotekelezwa na Jeshi la Magereza. Lakini katika komponenti hii kama ilivyoelezwa kwamba kuweka mifumo ya nishati safi ya kupikia katika magereza, lakini pia kuna komponenti nyingine ya kugawa mitungi 15,126 kwa wafanyakazi wa magereza. Lakini pia bodi hii iliidhinisha miradi mingine ya kugawa mitungi katika wananchi wanaokaa maeneo vijijini na miji iliyo pembezoni ya mitungi ya kilogramu 6 kwa ruzuku ya asilimia 50 ambayo inatakiwa itolewe kwa wananchi.
Kwa siku ya leo tunashukuru Wakala wa Nishati Vijijini REA kutufikia gerezani wakiongozana na kampuni ya usambazaji wa gesi, mitungi ya gesi Lake. Kwa kupitia usambazaji huu kwa kweli tunashukuru kwa kuwa tutakuwa tumeokoa muda katika matumizi ya mkaa, utafutaji wa kuni. Tunashukuru kwa hilo. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa kinara wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tumefurahi sana kupokea gesi hizi kutokea OREC, kampuni ya OREC. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea nishati safi, kwa kutujali sisi askari katika afya zetu wenyewe. Ushauri wangu kwa kina mama wa nyumbani, watumie nishati safi ya kupikia ili kuepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na nishati chafu ya kupikia.
Hili zoezi tumelipokea kwa uzuri zaidi. Tunamshukuru sana Rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Hassan Suluhu kwa jitihada zake alizozifanya na kutuangalia kwamba katika ajenda zake hizi za kuondoa uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na tumelipokea kwa imani kubwa. Mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kabisa mpaka 2030 ile tunapokuja kufika 25 ikiisha, wananchi wote Wawe tunatumia gesi.